Baada ya kupata ushindi hapo siku ya jana kwenye pambano kubwa kwelikweli ambalo lilikuwa linakutanisha magwiji wa soka kutokea nchini Tanzania, hapa tunapozungumzia Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka kidedea dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ngao ya hisani na Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoa kombe hilo. Sasa habari zikufikie kwamba utabiri mwingi sana na utabiri mkubwa unaendelea kuikumba klabu ya Yanga, huku wachambuzi mbalimbali wa soka wakiitabiria mambo mazuri kweli kweli klabu hii ya Yanga ambayo imekuwa kwa hivi sasa kwa nchini Tanzania tunaweza tukasema kwamba klabu hii haishikiki kutokana na yale ambayo inaendelea kuyafanya kila siku. Tukumbuke msimu uliopita Yanga wameweza kutoa mataji matatu yote kutokea nchini Tanzania na wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bila kupoteza mchezo wowote. Hili ni jambo kubwa kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni wachambuzi mbalimbali wa soka wameweza kuitabiria vizuri kweli kweli klabu ya Yanga na kusema wanaiona mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa ya Champions League. Moja ya wachambuzi wakubwa kweli kweli wameweza kusema Yanga hii iliyopo hivi sasa ni moja ya klabu bora kweli kweli, hasa ukiangalia mchezo ambao wameucheza hapo siku ya jana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Walionyesha mchezo mzuri kweli kweli, huku tukishuhudia maingizo mengi mapya akiwemo Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye ameonyesha moto mkali kweli kweli, ameonyesha uwezo mkubwa sana uwanjani hapo siku ya jana, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa kucheza tokea asajiliwe na klabu ya Yanga. Wengi wameitabiria Yanga kwamba wanaiona ikifika mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, hasa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe unaiona Yanga ikifika mbali kwenye mashindano ya kimataifa au unaona Yanga itaishia hatua za awali? Basi acha komenti yako hapo na mimi nitakwenda kuipitia. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.